Hujambo, hii ni Pilter Media Africa Swahili. Tarehe 16 mwezi Oktoba kila mwaka ni siku ya maadhimisho ya chakula duniani. Kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu ni kwamba hakuna wa kuachwa nyuma. Darubini ya siku hii huelekezwa katika idadi ya mamilioni ya watu kote ulimwenguni wasio na uwezo wa kupata lishe bora, hali kadhalika uwezekano wa kutimiza upatikanaji wa lishe hiyo bora. Uadhimisho wa siku ya chakula ya mwaka huu inafanyika wakati ambapo bado ulimwengu haijapona kutokana na makali ya vidonda vya ugonjwa wa korona, vita katika nchi tofauti tofauti na mabadiliko katika hali ya hewa. Haya yote yamechangia katika uhaba wa chakula. Bwana Antonio Guterres, ambaye ni katibu mkuu wa Umoja wa Kimataifa, anasema kwamba siku hii si siku tu ya kukumbushana umuhimu wa chakula kwa kila mkazi ulimwenguni, bali ni siku ya kutoa wito wa kufanikisha uhakika wa kila mtu kuwa na chakula ulimwenguni. Kipenzi wa thamani wa Pilter Media Africa Swahili, yote tisa kumi ni kwamba bara la Afrika lina donda sugu la uhaba wa chakula na magonjwa ya utapiamlo yamekithiri. Hii ni licha ya sehemu kubwa iliyo na udongo wenye rutuba nzuri, chemichemi za maji na hali nzuri ya anga. Je, kama Afrika tumeweka jitihada za kutosha ili kuwezesha uzalishaji wa chakula ya kutosha? Ni jambo la kusikitisha kwamba katika karne hii bado tunategemea chakula ya msaada kwa upande mkubwa, licha ya kuwa na uwezo wa kuzalisha chakula nyingi na hata kulisha ulimwengu. Ungana nami katika sehemu ya pili ambapo tutachanganua jitu hili la uhaba wa chakula katika bara la Afrika. Mie ni wako Jabali Udawa Anadawa.